GSM kudhamini timu zaidi ya moja, hakuna shaka yoyote, kwa sababu hakuna asiyejua kwamba umuhimu wa GSM kuweza kudhamini timu hizo, kwa sababu kabla ya hapo kuna timu zilikuwa zinapitia ukata mkubwa sana, kwamba wadhamini wanapotokea kuja kuzidhamini timu zetu zinawafanya timu zetu ziweze kuwa na muscles kiuchumi, lakini pia kuweza kuweka ushindani. Na sasa hivi ukiangalia ligi imekuwa na ushindani mkubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu timu zina nguvu ya kiuchumi.
Very sure.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo tukija kuangalia kimpira kusema kwamba labda Yanga ananufaika zaidi na timu ambazo zinadhaminiwa na GSM, na ndio maana anakuwa bingwa mara nyingi. Ukizungumza kimpira kuna hoja pia za kimpira zinakuja. Je, vipi wale ambao hawadhaminiwi na GSM na wanafungwa na Yanga mara nyingi zaidi na hawadhaminiwi na GSM? Vipi wale ambao hawadhaminiwi na GSM na ndio hao wanachangia pointi nyingi za ubingwa wa Yanga, kwa sababu anaweza akachangia pointi 6, maana kwamba mechi ya kwanza anatoa pointi 3, mechi ya pili anatoa pointi 3, pointi 6, maana mechi mbili zote za msimu na adhaminiwi na GSM, mbona amezichangia?
Very sure.
Kwa hiyo ukija kwenye hoja ya kimpira unaona kwamba hii hoja haina mashiko. Lakini kwa nini inasemwa semwa sana? Kama inasemwa semwa sana na mtu ambaye anasema sema sana ni shabiki, na shabiki katika familia ya mpira ana sehemu yake. Hebu tupate nafasi ya kuweza kumsikiliza, na kuweza kumsikiliza huko tuje na majibu ya kuweza kumthibitishia kwamba kile ambacho anakifikiria kitaasisi ambayo inahusika na hilo swala limetudhihirishia kwamba hakuna masuala ya upangaji wa matokeo, hakuna masuala ya rushwa. Kwa hiyo wakitoka hivyo na kuweza kutoa taarifa hiyo, sisi kama wanahabari tukawafikishia umma kwamba bwana kuna 1 2 3, hakuna viashiria vya rushwa. Lakini kama kutakuwa na viashiria vya rushwa na kutakuwa na upangaji wa matokeo, hili ni kosa katika familia ya mpira. Na hata FIFA pia wenyewe kabisa kwa kanuni zao kwamba ikionekana kwamba wewe
Yeah, very sure. It is forbidden, huwa tunasema hivyo.
unahusika kwenye upangaji wa matokeo, basi kuna lungu lako, basi hatua ziweze kuchukuliwa ili tuweze kujiona kabisa kwamba sisi ni ligi namba 5, basi hata katika maeneo haya tunaweza tukaenda usmart zaidi.